Vipi mtazamaji wa JMTZ Media, mimi ni John Peter Laurent K John wa Mchongo, John wa Michongo bwana, kila siku lazima kuletea mchongo bwana. Leo baki na mimi ufahamu mchongo gani nimekuletea. E bwana, ikumbuke kuwa ni sasa ni muda wa application za vyuo. Yeah. Form 6 wamemaliza, kuna ambao walishamaliza form 4 pia wakaona bana tunafanyaje hapa katika kujitafuta, wakasema hapana, lazima tuangalie namna ya kuongeza vidato. Basi hii ni muda sahihi kabisa kwa wanafunzi mbalimbali, watu mbalimbali kufanya application za kwenda vyuo. Yeah, tumeona watu wengi sana wanahangaika pasipo bila kupata majibu kwamba bana anataka aende chuo ila hafahamu aende chuo gani. Ana kozi fulani ambayo anapenda kuisoma lakini hafahamu chuo gani bora ambacho anaweza kaenda na akapata kile ambacho anakifikiria. E bwana, sasa John wa Mchongo leo nimekuletea huu mchongo. Cha msingi usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu at JMTZ Media, JMTZ Media. Instagram pia na Facebook pia tunapatikana kwa jina lile lile JMTZ Media. E bwana, baki na sisi ili tukujuze zaidi. Sasa leo bwana, tumekuletea chuo pekee, chuo bora kabisa East Africa. Yeah, hiki ni National Institute of Transport. Wenyewe wanakuambia maandishi matatu NIT. Nataka nikujuze chuo cha NIT kinapatikana maeneo gani? E bwana, ukiwa unatoka Ubungo, labda uko unaelekea unatoka Ubungo unaelekea Kariakoo, unafika kituo cha karibu na kituo cha mwendokasi pale karibu na mataa pale, unapiga una turn right pale Urafiki pale Urafiki kwenye mataa unaingia kulia, then ukisha turn right pale unaingia kushoto, utakuta barabara imenyoka ya lami moja kwa moja, utavuka soko la Mabibo lile, then hatua kadhaa tu unafika chuo cha NIT. Na kama unatoka Kariakoo na ukifika pale Urafiki unaingia kushoto kilomita kadhaa pia unavuka soko la Mabibo lile pale Mabibo pale soko kuu, then ndo unaingia NIT. So mbali e bwana, baki na sisi sasa tukujuze zaidi kuhusu kozi. E bwana, leo kutoka maandishi matatu NIT, National Institute of Transport, nataka nikuchambulie kozi za pale. Yeah, of course ifahamike kwamba hiki chuo bwana kinatoa kozi kuanzia certificate mpaka masters. Yeah, kama ulikuwa ufahamu bwana, certificate mpaka masters. Sasa nataka nikushushie orodha ya kozi. Chuo kinaongeza kozi kila siku bwana. Kizuri zaidi, mimi siongei kwamba naongea tu, ila mimi mwenyewe ni mmoja wapo, ni zao la pale NIT. Nimepiga zangu miaka 3 pale ICT, mambo yalikuwa fresh kabisa, maisha pale ni fresh kabisa, ni mwenyewe nilienjoy, nilipata kile ambacho nilikuwa nakitarajia. Of course, kama ni tuseme ile unatoa ile customer certification, mimi bwana na A+ pale, yani nimewapa A+ ya certification kwa huduma ambayo nilipata pale. Sasa bwana, tuendelee kwenye somo husika ambalo limenisogeza mimi na wewe leo kudiscuss. Bwana, tukianza na kozi za diploma. Bwana, chuo kina kozi 20 za diploma. Just imagine kozi 20. Ya kwenye kozi 20 hauwezi kukosa kozi ambayo wewe utataka kuisoma hapa. E bwana, sasa kwenye hizi kozi nataka nikushushie. E bwana, kozi ya kwanza ambayo ndo kozi mama. Ikichuo ifahamike kwanza, hiki chuo kina kozi mama. Unajua katika kila chuo kuna kozi ambayo chuo kinajulikana. Kama tukichukulia mfano DIT, utasikia Electronics and Telecommunication. Yani chuo kinajulikana sana kwenye hiyo kozi. Tukija CBE pale, watakwambia watu wa business pale, biashara pale ndo penyewe. Mambo kama IFM pia. Ya, sasa bwana, hiki nacho NIT ni kozi yao mama ni Logistic and Transport. Yeah. Na ndo tunakuletea sasa kozi zao 20 kwenye level ya diploma. Kozi ya kwanza Ordinary Diploma in Logistic and Transport Management. Yeah, e bwana, ukiangalia hii kozi vigezo kwa wanaotaka kuapply, vigezo kwamba kama ni form 4 lazima awe na pasi nne, yani pasi nne tukimaanisha tukianzia D kwenda juu, D C uwe na D nne pass excluding religion subjects, yani usije ukajumlisha na masomo yako ya dini pale, umepiga zako banda la dini pale, hiyo haihusiki hapo bwana. Tunaangalia masomo mengine. Ya, kwa form 6 anakuambia ukitoka form 6 ukitaka kujiunga ni diploma lazima uwe na principal pass Na subsidiary pass kwenye masomo husika. Lakini pia uwe na basic technician certificate, yani level 4 certificate inayohusika na kozi ambayo unataka kujiunga. Kwa mfano labda ulikuwa unataka kusoma diploma ya IT. Kwa ukiwa na certificate ya IT, labda umesoma chuo fulani ambacho kinatambulika pia kimesajiliwa na NACTE, basi hiyo inakuhusu, unakuwa tayari umequalify kwenye hii course ya Ordinary Diploma in Logistics and Transport Management. Yeah, na ukumbuke kwamba utapiga miaka 3 hiyo diploma. Umetoka labda umetoka form 4 au umeenda zako pale na certificate au umetoka zako form 6 na una principal hizo pass. Kwa hiyo lazima upige miaka 3 lazima ikuhusu. Kozi nyingine tuna freight clearing and forwarding. Yeah. Kozi nyingine ya pili hiyo, kuna ordinary diploma in procurement and logistic management. Tuna kozi ya nne ambayo ni human resources, tuna marketing and public relations, tuna business administrations, yeah, tuna diploma in accounting and transport. Kozi ya tano ni ordinary diploma in marketing and public relations. Yes, hiyo ni kozi ya tano. Alafu kozi nyingine ya diploma ni diploma in business administration. Alafu kozi ya saba ni accounting and transport finance. Yeah, mambo ya finance hayo. Alafu kozi ya nane ni computing and information communication technology, ndio kozi ambayo na mimi nilipita nayo pale miaka 3 pale. Yeah, ilikuwa fresh sana idara, kuna idara moja matata sana, iko vizuri sana pale. Yeah, kozi ya tisa ni diploma in automobile engineering. Yes, umeme wa magari hapo. Kuna kozi ya 10 ni diploma in mechanics engineering, mechanics hapo sasa. Alafu kuna kozi ya 11 ambayo ni Auto Electrical and Electronics Engineering. Alafu tuna Electronics and Telecommunication Engineering. Yeah, hiyo ndo kozi ambayo kama nilikwambia JIT pia ipo hii kozi. Yeah, Electronics and Telecommunication Engineer. Hayo ni mambo ya mawasiliano hayo. Yeah, ya watu wanaofanya kwenye field za mambo ya mitandao, maminara minara wale. Ya ndo wapo sekta hizi. Kwa mfano ukisoma hapa we kwenye swala la ajira we, kwenye makampuni ya simu haya mainjinia wengi sana ndo wanaenda kwenye kufanya kazi kwenye hii kozi. So tuendelee na somo letu. Ehe, 13 kuna ordinary diploma in electrical engineering. Kuna 14 diploma in pipe works, oil and gas engineering. Yeah, kozi kama hii ni kozi mpya hii. Yeah, hii kozi wakati mimi nasoma haikuwepo hii. Yeah, hii itakuwa ni kitu kipya hichi. Alafu kuna aircraft maintenance engineering, huu mzigo upogo huu mzigo wenyewe huu. Ya, wanaosoma huu mzigo wanajua habari yake hapa, hata school fees pia hapa kidogo. Ya, hapa kujipanga. Ya, 16, jiwe la 16 ni library information studies. Ya, panajieleza hapo. Kuna diploma in records, archives and information studies. Alafu kuna ordinary diploma in ship building and repair. Ya, hichi ni kitu kipya tena kingine hiki sikuwa nakiona kipindi ambacho mimi nilikuwa nasoma. Yeah, sasa wale mafundi mainjinia wa kutengeneza nini meli. Ya, hebu niambie sasa, umeona nchi yetu pia inavyojitahidi kwenye kutengeneza haya mambo ya usafirishaji majini. Kwa lazima ihitaji watu wa maintenance na kulipea. Kwa lazima waangalie kwanza vijana wetu ambao wamegraduate kwenye vyuo vyetu vya hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo ni ajira nje nje, ukiweza kuchagua kozi ambayo ni best, ajira huwezi kupata shida. Tuna kozi nyingine ya 19 ambayo ni shipping and port logistic operations, inajieleza pia. Alafu kuna jiwe la mwisho la 20, ordinary diploma in road and railway transport logistic operations. Tunaona kabisa reli za kisasa zinaanzishwa. Kwa kama ukiweza kupita vizuri kwenye uchaguzi wa hizi kozi, I say wewe unaweza ukaenda tu field kufanya field afu akakubakisha, I say.
Yeah, of course lazima watu wanahitajika, wanahitajika sekta za usafirishaji kwenye meli na kwenye masuala ya reli, treni hizi tumeona treni za umeme zinaanzishwa. Sasa wewe umegraduate course kama hii, kwa nini usipate ajira? Yeah, so hebu kuwa makini kwenye kuchagua kozi ili uweze kwenda na soko la ajira. Hapo tunafunika kwenye ukurasa wa diploma, kozi ya diploma. Sasa nataka nikufungulie ukurasa mpya wa degree. Yeah, degree bwana. Pale napo pana mawe kadhaa pale. NIT kwenye upande wa degree kuna kozi 11. Yes, kozi 11 na mimi nitakuchambulia. Yeah, nitakupa kozi moja ambayo ni kozi mama, qualification zake, then nitakushushia na kozi zingine, then wewe mwenyewe unaweza kaangalia namna ya kufanya kuweza kufahamu zaidi. Bana, degree kozi ya kwanza ni bachelor degree in logistics and transport management. Hii requirement zake bwana inahitaji mtu wa form 6 mwenye 2 principal ya kwenye masomo, uwe na point 4 kwenye masomo, kwenye uwe na principal 2 na point 4 kwenye hayo masomo. Yeah. Afu kama ukitoka diploma uwe na NTA level 6, uwe holder wa level 6 ambaye unakuwa umehold GPA yako 3 pale, 3 above, na hisi utakuwa unaweza kujoin na degree kwenye hii kozi. Lakini pia wanakuambia uwe na diploma ya ualimu, teacher education with GPA of at least 3. Yeah, liko wazi pia uwe na pasi 4 pia kwenye hichi kigezo, au na GPA 3 yeah, above. Halafu ya mwisho uwe na technician certificate with average of C grade. Uwe na technician certificate at least yenye grade 3. Alafu usisahau cha msingi kabisa hapa, lazima upige miaka 3 kwenye hii kozi. Miaka 3 lazima ikuhusu. Niendelee kwa haraka haraka kuchambulia kozi zingine ambazo ni bachelor degree in procurement and logistics management. Alafu kuna degree in human resources, ma HR au waajiri hao. Kuna degree in marketing and public relations, kuna degree in accounting and transport finance, kuna degree in business administrations, kuna degree in education with mathematics and information technology. Pia kuna information technology IT ya tuna computer science, tuna degree in automobile engineering, alafu pia tuna degree in mechanics ambayo ndo kozi ya mwisho ya 11 kwenye mawe 11 ya degree kwenye Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT, maandishi matatu. Yes, na kushushia sasa masters. Yes. Masters namna hiyo. Nataka nikusogezee masters, wana kozi ngapi za masters? Yeah. Of course NIT ni chuo kikongwe, lazima kiwe na level kubwa sana ya elimu. Of course masters kwa NIT kuna kozi moja ambayo ni Masters of Science in Logistics and Transport Management. Hiyo ndo kozi mama, kwa kuwa ni chuo kinatambulika kwa kozi ya usafirishaji, lakini sasa ndo pia kozi ambayo imepewa hadhi ya masters. Of course nafunga ukurasa wangu kwa kozi hiyo ya masters, ikiwa ni lazima upige miaka 2. Ya miaka 2 itakuhusu kama ukitaka kupiga kozi hii. E bwana, kama ulikuwa ufahamu kutoka maandishi matatu NIT bana, kwenye swala la miundombinu kichuoni best. Nikisema best na maanisha just imagine chuo kina wanafunzi 12,800. Hiyo ni orodha ambayo nimekupa ya mwaka huu mpaka mwaka huu unaisha, wanafunzi waliokuwepo pale. Ya najua saa hizi wanafunzi wameshafunga wako field. Sasa idadi yao ilikuwa ni 12,800. Yeah, just imagine hapo madarasa utakosaje kuona madarasa ya kutosha? Chuo kina madarasa ya kutosha, miundombinu iko vizuri, magorofa yako pale, madarasa mapya yanajengwa kila siku ya kuweza kuaccommodate, na mbali tuna miundombinu, lakini kozi kila siku zinaongezwa. Yani ukienda pale hukosi kwa mwaka ukakuta kozi mbili zimeongezwa. Yeah, that's why tumekuambia kuna wingi wa kozi na wingi wa wanafunzi. Kama bado huja apply bwana, nakushauri ingia kwenye website yao at www.nit.ac.tz. Yeah, maombi bado yanapokelewa. Application bado ziko on. Unaweza ukaenda ka apply pale kwenye level unayotaka then ukafanikiwa kujiunga na Chuo cha Taifa cha Usafirishaji na kuhakikishia hauwezi kujutia. Na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya JMTZ Media, lakini pia usisahau kuacha comment kama unataka kufahamu kozi za vyuo vingine, unaweza kuacha comment hapo. Ukiacha comment tu sisi tutaipitia hapo, then tutakusogezea. Hata ukiwa peke yako umeandika pale labda oh, unataka nifahamu DIT oh, au CBE au unataka kufahamu IFM. Yes, tunakusogezea hapa. Hata ukiwa peke yako ukicomment hapo, sisi tunaruka nayo. Bwana, mimi ni John Peter Laurent aka John wa Mchongo. Cha msingi ninachotaka kukusisitiza bwana, unapochagua chuo cha kwenda hakikisha unaangalia course ambayo pia unahisi ambayo course unaangalia course ambayo ni yenye soko. Usisome tu imradi umesoma, na usisome tu kwa sababu umepata mkopo. Hilo ndio jambo la msingi ambao napaswa kukusisitiza. Mkopo usikufanye wewe ukasoma kitu ambacho hukutarajia kukisoma. Itakupelekea mwisho unarudi mtaani. Yes, kile ulichoenda kukisoma hakikuwa kwenye moyo wako. Mwisho wa siku huwezi kukipractice, huwezi kukiishi. Then ukakutana na challenge za kazi, za ajira, then ukawa umejikosesha kufika kwenye malengo yako. Mimi ni John Peter Laurent, ulikuwa na mimi, baki na sisi JMTZ Media, pamoja sana.